Leo Agosti 10 mwaka 2022 ni kumbukizi ya miaka mitatu tangu itokee ajali ya lori la mafuta iliyotokea Msamvu manispaa ya Morogoro na kuua watu zaidi ya 100. Ajali hiyo ambayo ilitokea tarehe na mwezi kama wa leo mwaka 2019, ambayo ilisababishwa na lori la mafuta kuanguka kisha watu kuchota mafuta, ambapo baadaye lori hilo liliwaka moto na kusababisha vifo hivyo. AyoTV na millardayo.com imefika katika makaburi ya Kora manispaa ya Morogoro walikozikwa wahanga hao kwa pamoja na kushuhudia baadhi ya ndugu wakifanya ibada ya kuombea marehemu hao, ambapo wameiomba serikali kuandaa siku hii itumike kutoa elimu kwa jamii kuhusu watu kuacha kukimbilia matukio ya ajali, huku baadhi ya makaburi yakionekana kung'olewa misalaba pamoja na milango ya eneo hilo kung'olewa.
Mimi naitwa Gisbert Laita Mwangakali Kisege. Tumefika mahali hapa walipolala wenzetu waliopata ajali ya moto tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019 maeneo ya Msamvu. Kwa hiyo kila mwaka inapofika tarehe kama ya leo huwa tunafika mahali hapa kwa ajili ya kuwakumbuka wenzetu. Hatuchagui dini wala kabila. Ndio maana tumefika mahali hapa kuwakumbuka wenzetu. Tumefika hapa salama, lakini mazingira tuliyoyakuta hapa kwa kweli hayapendezi, kwa sababu kuna misalaba inaibiwa, mageti haya yamenyofolewa. Kwa hiyo kwa ujumla wake mahali hapa panaonekana kwamba hapana amani kama vile tulivyopaacha ile siku ya kwanza tulivyowaweka wenzetu hapa. Kwa hiyo ninaomba kama kuna mamlaka ambayo inaweza ikawa inaangalia usalama wa eneo hili, basi iangalie kwa macho mawili zaidi, kwa sababu inaonekana kwamba baada ya miaka michache hapa hakutakuwa na misalaba tena, na yawezekana hata haya makaburi walipolala wenzetu yakaharibiwa kabisa. Basi yangu ni hayo, ninaomba tuendelee. Wale ambao watakuwa wameguswa na hili, basi waje kupangalia mahali hapa kwa ajili ya utunzaji. Ombi kwa serikali, mimi naomba iweze kufanya mambo kama ilivyokuwa imeahidi kwamba inapofika tarehe kama ya leo, tarehe 10 mwezi wa 8 ya kila mwaka, tutakuwa tunawakumbuka wenzetu hawa waliopata ajali ya moto. Lakini pia zaidi ya kuwakumbuka, tunaomba angalau vile vyombo husika viwe vinafika mahali hapa na watu wengine wawe wanahudhuria hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani, na hasa inapotokea labda ajali kama ile ya mwaka juzi, inapotokea ajali kama ile, basi watu wachukue tahadhari namna ya kujikinga na namna ya kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Kwa hivyo mimi naomba serikali iendelee kuweka msisitizo wa kuwakumbuka wenzetu kwa kukusanyika mahali hapa kila mwaka